Hii kwa muda mrefu, lakini wakati wa Bwana umefika na leo umezindua huduma rasmi. Tunakushukuru sana. Tunakupongeza sana kwa kutenga muda wako kukutana na sisi leo na pia kuja uzungumze na wananchi hawa, angalau watapata kusikia kutoka kwako na wao watazidi kufarijika. Tunayo changamoto mbalimbali za huduma za jamii kama unavyoona walivyo hapa. Tuna changamoto ya huduma, kwa mfano unapozungumza huduma za NIDA pamoja na vyeti vya kuzaliwa, kutoka hapa kwenda wilayani kwenda kutafuta hizo huduma ni mbali sana, wananchi wanatumia gharama kubwa sana kwenda. Na ndio maana niliposikia kwamba leo na mkuu wa mkoa uhusiano kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya, tukaona kwamba tuweke huduma ya pamoja hapa leo ili wataalamu watoke halmashauri na wilayani wapate hizo huduma hapa, ndio fomu wanazoziona sasa hivi. Kwa huduma ya NIDA pamoja na vyeti za kuzaliwa wanaandikisha kwa ajili ya kusogeza huduma hiyo. Lakini hii haitoshi, tunatamani huduma hii tuna mpango wa kuendeleza kwenda maeneo mbalimbali kama ilivyo programu ya mkuu wetu wa wilaya ambao pia ameona na kujali kusogeza kwa wananchi. Na sisi kama viongozi tunahakikisha kwamba wananchi wanaposema kero zao, jukumu letu ni kuwasogezea huduma na tumesogeza huduma. Leo tumezindua huduma ya kituo cha afya ambacho pia tulisubiri kwa muda mrefu na wananchi wengi wameanza kupata huduma hiyo.
Kwamba serikali ya Rais Samia ilileta fedha hapa shilingi milioni 500 ili ijenge kituo cha afya cha Rabour. Lakini nilipokuja nilikuta jengo moja limekamilika, jengo jingine la maabara halijaisha, lakini majengo mengine mnayaona wenyewe. Sasa nikajiuliza swali, kila wilaya ambayo ilipewa milioni 500 wamejenga na wananchi wanapata huduma. Kwa nini hapa Rabour pamejengwa na wananchi hawapati huduma? Nilitoa maagizo kwamba nataka sasa jengo lile la huduma ya nje OPD na hii maabara ianze kazi na wananchi wapate huduma hapa. Kwa hiyo leo ninafurahi mkuu wa wilaya, nimeona jengo la OPD limeanza kazi, lakini nimeangalia, nimetembea, nimeona maabara iko ndani ya jengo la OPD. Azma ya Rais Samia ni kuhakikisha maabara ya kisasa inafanya kazi. Nimewauliza tunazo changamoto gani ili maabara hii jengo zuri lifanye kazi. Wakaniambia wana shida ya maji, wana shida ya umeme. Sasa hapa ninaye meneja wa TANESCO. Meneja yuko wapi? Meneja wa TANESCO. Kwa hiyo tumekubaliana na nimekupa maelekezo. Nataka ndani ya mwezi mmoja umeme wake kituo cha afya cha Rabour. Lakini pia tunaye meneja wa mamlaka ya maji. Yuko wapi meneja? Umeniambia na tumekubaliana. Nimekupa wiki 3 kuanzia leo maji yafike kwenye majengo ya kituo cha afya cha Rabour. Sasa narudia, nataka niseme na nyie watendaji mnielewe vizuri. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kama yupo ambaye anataka kujaribu kwamba uwezo na mamlaka ninayo, ndani ya mwezi mmoja umeme usiwake hapa Rabour. Lakini yule anayetaka kupima maji kwa kidole au kwa mguu ahakikishe ndani ya wiki 3 maji hayajatoka hapa Rabour. Ataona mamlaka na uwezo ambayo rais amenipa ndani ya mkoa wa Mara nitayatumia kikamilifu. Sasa wauguzi, manesi, tunafanya kazi nzuri, lakini tuwahudumie wananchi bila kuchoka. Wakati mwingine mjamzito amefikia muda wa kujifungua, halafu imekuwa labda saa 12 kituo kimefungwa, lakini wewe unaishi karibu. Ndio maana tunajenga nyumba karibu na kituo cha afya.
Ikitokea dharura, mlinzi anamjulisha muuguzi kwamba ipo dharura. Na serikali pia tunatoa muda wa ziada ya kulipa posho watumishi ambao watafanya kazi muda wa ziada. Sasa mwingine anakuambia leo Jumamosi mimi nimepumzika, Sabato imeingia. Ndani ya serikali hatuna Sabato, ila wa SDA ndio wenye Sabato. Kwa hiyo walioko hapa wanisikilize vizuri sana. Kuna mambo ambayo hayana Sabato ndani ya serikali. Mojawapo ni huduma ya afya, mbili ni kituo cha polisi. Kama muuguzi wako ni msabato, mpange ratiba ambaye si msabato, ili siku ya Jumamosi aendelee kutoa nini? Huduma. Halafu yeye